Mbona huyu kijana yuko vizuri, bahati nzuri wazazi wake wote wameokoka. Yaani kuna mahesabu kama hayo yanakuja, si kwa nini anakujaga ukiwa kijana. Nikasema kwanza nikiolewa kwenye ile familia hakuna shida, babake nani mamake ameokoka, ambaye hajaokoka kwenye familia kwani baba yao. Mamake ameokoka, dada zake. Tena dada yake mmoja akawa rafiki yangu kweli. Yaani alipoona nimechumbiwa na huyo kijana alafu sijamkubali, yaani alikasirika, akasema yaani yeye wewe ni rafiki yangu lakini kwenye hili umeniuzi sana. Yaani mimi nilijua utakuwa wifi yangu. Mungu atusaidie sana. Na mimi kweli kwenye mahesabu yangu, kwa unajua kuna ile ubinadamu. Nikasema huyu anafaa. Mbona yuko vizuri, anampenda Yesu. Kwaya tunaimba wote, nikasema huyu, yaani huyu afadhali niolewe na mtu ambaye hata kama maisha yako vipi lakini nina amani. Nikasema huyu huyu. Basi nikapiga mahesabu yangu, lakini sikumkubali, amenichumbia, lakini namshukuru Mungu kwa hiyo neema. Nikasema mimi sitamkubali mtu bila kuhakikisha ni Mungu ameruhusu. Nikamwambia asante kwa kunichumbia, lakini hebu ngoja tuombe Mungu. Sasa nimemwambia vile naye akafurahi, akajua hakuna shida. Lakini mimi sikuwa natania, nikimwambia mtu mmoja niombe Mungu, je, ninafanya nini? Naomba Mungu kweli. Nikaa namuomba Mungu, nikamwambia Mungu, huyu kijana amenichumbia, nimefurahi, lakini mimi ni mwanadamu, wewe Mungu unaona mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukimpa Mungu nafasi kwenye maisha yako, nataka nikwambie hutajuta. Nikamwambia Mungu, wewe unaona mbele, naomba uingilie kati, uongee na mimi kama kijana na mapenzi yako. Mungu uongee na mimi nisikie kweli wewe Mungu umeruhusu. Nikakaa. Likizo inaisha, narudi kuendelea na masomo, nikirudi ananiuliza, "Hey, vipi jibu langu?" Namwambia hebu ngoja, kuna majibu nasubiri kutoka kwa Mungu. Na kipindi akakasirika yule kijana. Akaniambia hivi, wewe kila siku wakati unaniambia ngoja nisubiri majibu kutoka kwa Mungu, wewe kama hunipendi sema hunipendi. Nikamwambia, hey, wewe umeokoka, hujui kuna kusubiri majibu ya Mungu? Mimi naomba unielewe kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashuhudia kwa sababu na nyie pia, yani na mimi nimepitia hapo. Yaani huku mliko, huko mliko ndo nimetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa mtoto, nikawa binti, baadaye nikawa binti mkubwa, nikafika mahali hapo mwanzo nilikuwa yani kama vile ninaona muda bado, lakini kuna wakati nikasema kweli hapa imefika. Lakini Mungu ni mwaminifu kuliko maelezo. Nikaomba, yule jana anaendelea kunisumbua, lakini naendelea kuomba. Unajua siku moja Mungu ni baba yetu na anatujali. Baadaye ndo nikatafakari nikasema yale maombi kweli yalikuwa sahihi. Siku moja nikamwambia Mungu. Na hivi ninapokuambia ndivyo nilipomwambia Mungu. Nikamwambia Mungu, najua unanifahamu. Na unajua huyu kijana mimi tayari nampenda. Mimi nimekusubiri unipe majibu, hujanipa majibu yoyote. Lakini najua Jumatano atakuja kanisani, tutakutana kanisani. Kwa hiyo ikifika Jumatano hujanipa jibu, mimi namkubali. Mungu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu pia Jumatano hujanipa jibu lolote. Kwa kuwa hata wewe unajua nampenda, mimi namkubali. Ilikuwa haijafika. Jumanne usiku nikamkumbusha tena Mungu. Nikamwambia Mungu, nimekuambia ikifika Jumatano yule kaka akija hapa hata hujanipa majibu, kwa kuwa unajua nampenda, nitamkubali. Lakini ukiniambia sio wa kwangu, haijalishi nampenda na nitafanya nini? Nitaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongea nikiwa serious, nilikuwa nimemaanisha, nikiwa ninamfahamu huyu Mungu kwamba yeye ni wa thamani kwenye maisha yangu kuliko chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ufanye kuwa rafiki yako. Yesu ufanye kuwa kila kitu kwenye maisha yako. Hata kama kuna kitu fulani unakipenda sana, lakini lazima uulize, je, Mungu ni mapenzi yako? Haleluya. Nikamwambia Mungu, mimi najua ninampenda, lakini ukiongea na mimi ukiniambia sio yeye, hata kama nampenda namwacha. Lakini kama ni yeye, kama usiponiambia mimi nitakubali tu. Mimi najua una uwezo wa kuniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naona kama hayakuwa, sijajua wengine, lakini naona yani baadaye nilipoendelea kukua kwenye wokovu naona haikuwa nzuri sana. Mungu sio wa kumpangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, mkiomba lolote sawa sawa na mapenzi yake, hilo atalifanya. Kwa hiyo nilipaswa nimwambie Mungu, nataka nione mapenzi yako. Lakini bado pamoja na hali ile ile ya kutokujua kuomba, tumejifunza leo kwenye somo la Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Maana mara nyingi sisi ni wanadamu hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Lakini kwenye mambo nyeti hayo kama ya ndoa, nataka nikuambie hata ukiomba kwa hali ambayo wewe mwenyewe unaona ni sahihi na sio sahihi, Mungu yeye ndiye ataingilia kati kukuonyesha usahihi wa jambo hilo unaloliombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa kama nilivyotangulia kusema, ndoa ni jambo nyeti sana. Ndoa ni jambo ambalo sio la siku mbili tatu. Ndoa ni swala la muda mrefu. Haleluya. Ndoa ni maisha yako ya wewe na watoto wako. Haleluya. Kwa hiyo ukienda tofauti tofauti, nataka nikwambie hata watoto wako hutaweza kuwafundisha vizuri. Lakini ukiruhusu mpango na mapenzi makamilifu ya Mungu, utapata jambo la kuambia uzao wako kwamba mimi nilifanya 1, 2, 3. Bwana Yesu Asifiwe sana. Nafikiri mnataka kujua hiyo Jumatano ilikuwaje, si ndio? Wangapi wanataka kujua? Bwana Yesu asifiwe. Ile Jumatano ikafika. Sio wote, mchungaji, sio wote tunaokuja kanisani tu kwa ajili ya ibada. Wengine tunakuja tukutane na watu fulani ambao Mungu atusaidie sana. Yaani nilishapanga kwamba Jumatano yule lazima atakuja ibadani. Akija ibadani nikitoka nitampa majibu ambayo Mungu ndo ataniambia. Kama ni wa Mungu, yaani kesho nampa majibu. Kama sio wa Mungu, kesho ndo anapata majibu yake. Sina sababu ya kumsumbua kila wakati. Nipe jibu langu, namwambia subiri niombe. Nipe jibu langu, subiri niombe. Kaambia Mungu nimemsubirisha sana. Palipofikia nataka majibu yako. Haleluya. Ile siku ikafika. Yaani ile Jumanne ikafika. Maana lazima nipate majibu Jumanne. Ile Jumanne ikafika. Naenda kumwambia Mungu, yaani kesho mimi naenda kutoa majibu kwa huyu kijana. Kwa sababu mimi nampenda. Nikisema simpendi wakati wewe moyoni unaona. Yaani ukisema mtu simpendi, Mungu anaona moyoni. Lakini hata kama unampenda mtu vipi, ruhusu mapenzi ya nani? Ruhusu mapenzi ya nani? Ehe. Ile Jumatano, ile Jumanne kuchia Jumatano, Mungu akaongea na mimi. Yaani kwenye ile ndoto nilifurahi nikasema kumbe ishajibiwa. Yaani niliona tuko kwenye harusi moja kubwa. Nikaona ndugu zangu wamejaa, nikaona zawadi tunapongezwa, niko na yule kijana. Tumezawadiwa na kuzawadiwa. Zawadi za kutosha tu. Sasa baada ya harusi watu wamebeba zile zawadi wananisindikiza nyumbani kwa huyo kijana sasa. Niko na ndugu zangu tunaenda tunaenda tunaenda. Nimekaribia kabisa, yaani nyumba naiona ile pale. Nimeshangaa, yaani mimi mwenyewe nimejishangaa. Unajua kuna watu wanakushangaa, lakini kuna muda unajishangaa. Umeelewa? Mwenzenu sio nimejishangaa. Yaani nimegerekwa, nimeshaenda. Nimefika nyumba iko pale. Ghafla nikaona nyumba ile pale. Nikamwambia kaka, mimi siendi tena. Kaka mimi siendi. Akaniambia wewe vipi? Nikamwambia mimi narudi. Akaniuliza kwenye ndoto huko, akaniambia unarudi vipi? Yaani wewe tushafunga ndoa ishafungwa na zawadi hizi tumebeba. Unasema huendi. Nikamwambia nakwambia sio mpango wa Mungu. Nikakimbia. Yaani nimekimbia mbio za kupita kawaida. Nikakimbia ni mahali kwenye bonde, nikamaliza nikaanza kupanda mlima. Yaani ile nimepanda mlima sasa, nimeshuka hivi. Najikuta ni kweli nina hema. Yaani kama mtu aliyekuwa kwenye mlima mkali. Nikahema, nikawa nimefurahi kwamba afadhali nimekimbia. Siwezi kwenda kwa mtu ambaye sio mapenzi ya Mungu. Yaani huyo huyo alikuwa anampenda. Lakini Mungu akanionyesha harusi imefanyika na ndoa imefanyika, lakini nimetoka mbio mwenyewe kwa miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hapana, siwezi. Kaka akaniambia kwenye ndoto, huwezi vipi? Mtu ushaolewa. Nikamwambia nimesema hivi, siwezi kwenda kwa mtu ambao sio mapenzi ya Mungu, hiyo siwezi. Nimeshtuka. Mimi mwenyewe nikajishangaa. Nikasema, yaani yule ninayempenda ndio leo nakimbia namna hiyo mpaka na hema hema hivi na zawadi nimepewa. Lakini nikwambie ndugu yangu, nikwambie kijana wangu na binti yangu, nilipata kuelewa katika jambo hilo. Nikasema Mungu asante. Yaani niliposhtuka tu, japo na hema hema, lakini nikasema Mungu asante, hakika unanipenda. Mimi sikujua kabisa, Mungu ni rehemu. Najua kumbe nilimpenda, lakini si mpango wako. Yaani nilikubali pale pale. Nikamwambia Mungu asante, kumbe sio mpango wako. Ile Jumatano imefika sasa. Yule kijana watu wamekuja na raha zote. Nikama tumemaliza ibada. Tukimaliza tu ibada anawahi kuja kunisalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayekusalimia salimia yamkini ana lengo fulani. Tumetoka tu akanikimbia ananisalimia. Bwana Yesu asifiwe, amina. Kwa hiyo leo tunalipa jibu. Nikamwambia kwa kweli kaka, leo nina amani zote. Kwanza akanishangaa nimechangamka. Nikamwambia leo nina amani zote na natamani nikupe jibu lako. Uzuri wenyewe nyumbani kwetu tuko nyumba ni kama hii, kanisa ni hapo nje. Nikamwambia hebu tena tukakae pale. Mimi kwenye ujana wangu sikuwaga na aibu. Yaani mimi nilikuwa sipendi kukaa mahali pa kujificha ficha. Yaani nikikaa mahali pa kujificha ficha naanza kuona watu wataniwazia nini, na mimi sitaki kuwaziwa vibaya. Mimi nikikutana, yaani kipindi cha ujana wangu, mpendwa umekuja kunichumbia, yaani wewe weka aibu zako pembeni. Tunakaa popote tunaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamkuta pembeni pale pale kwetu kwenye uwanja. Nikamwambia kaka, siku zote nilikuwa nakuambia, lakini leo nina majibu sahihi. Akasema niambie. Nikamwambia unajua Mungu alivyo mwema. Kumbe anaongea na maisha yetu. Asema niambie. Nikamwambia nilimuomba Mungu. Yaani nilikuwa nakwambia namuomba Mungu, nilikuwa sitanii. Nilimuomba Mungu, lakini jana nimepata majibu ya uhakika ya kwamba wewe Sio mapenzi ya Mungu kwangu. Kwa hiyo naomba hivi, tulia na Mungu. Mimi na nitakubeba kwenye maombi, nitakuombea. Mungu atakupa wa kwako. Akaniambia, mbona unanitania dada Agnes? Nikamwambia sikutanii, yani niko serious. Yaani mimi tangia nimemuelewa huyu Yesu sifanyani mambo ya kucheka ya mchezo. Huyu Yesu huwa anaongea, ameongea na mimi. Wewe Mungu atakupa mke wako. Wewe cha muhimu tulia na Mungu. Na mimi niombee, nitatulia na Mungu na mimi Mungu atanipa mume wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ujue msaidizi anatoka kwa nani? Yaani wewe kijana, msaidizi wako anatoka kwa nani? Mume wako anatoka kwa nani? Kwa hiyo omba Mungu, hakikishe Mungu kwenye maombi yako. Maana yeye mwenyewe amesema sio vema mtu awe peke yake. Au mwingine sikuambii, yule kijana alipaniki akasema, yaani dada mimi sikutegemea kabisa, siku zote nasubiri, kumbe ndio majibu. Nikamwambia kaka, mimi najua tu hujisikii vizuri, najua huna amani juu ya jambo hili, lakini kwenye maisha yetu tumtangulize Mungu. Mungu ameongea na mimi ndio anakupa majibu. Kwa hiyo tulia, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akanisaidia kwenye hilo, nikavuka, nikachumbiwa na wengine. Mmoja ni Masai, yaani kama ningeenda kichwa kichwa ungekuta mimi ni mke wa Masai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado ni vizuri kumsikiliza Mungu. Kijana mmoja, sinakwambia nilikuwa napenda makongamano. Kijana mmoja alikuwa kila tukikutana kwenye kongamano, ah, Agnes kumbe umekuja. Unajua Masai wanavyoongea siwezi kuwaingilizia. Lakini ah, Agnes umekuja, nimefurahi sana. Na ni kweli alikuwa mwinjilisti na yeye alikuwa ni mtumishi. Mungu alikuwa na neema ya kunikusanyia watumishi. Anaambia, Agnes nimefurahi kukuona. Nikasema kama hutakuja kwenye hili kambi, nikamwambia nimekuja. Ah, unaona huyu si ni nani wangu, anamtambulisha ndugu zake, naambia sawa. Lakini sasa naye kawa ni yale yale. Tangia amenipa barua yake, kila tukutana kwenye kambi, ehe, nipe jibu langu. Nikamwambia nikwambie, haya mambo hayataki haraka namna hiyo. Haya mambo yanahitaji tumtangulize nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia yule Masai, hebu subiri tumuombe Mungu. Yaani Mungu akiongea na mimi hakuna shida kabisa. Kwa sababu gani? Ni kweli watu wanabeza makabila, lakini mimi sikuwa najali kama ni Masai, sina nimeokoka, si mtumishi wa Mungu, si amejazwa Roho Mtakatifu. Maana zamani walikuwa wanaona watu wa Masai hivi, lakini Wamasai ni watu wazuri. Kwanza ni watu wanaojituma. Kuna Wamasai hapa? Maana msije kwa familia mnipigie hata makofi. Hapa kuna Masai? Kama mpo hebu nipigieni makofi. Unaona nalo wasifia Wamasai, yaani ningekuwa shemeji yenu. Lakini Mungu hakupanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ni wa pekee mno. Yule Masai wa watu nikampenda, maana ni mtumishi wa Mungu mzuri, alikuwa yuko vizuri. Ila mimi nilikuwa pia niko makini. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwapa huu shuhuda na nyie mwanze kujipima, je, ni sahihi? Mimi nilikuwa hata nikienda kwenye kambi, hata mimi umenichumbia, tunafika tunaambia nipe jibu langu, naambia kwambie kitu. Jibu lako utapata, usio na wasiwasi. Hebu wiki hii tutulie, kwa sababu tumekuja kwenye semina, tuendelee na semina. Kabla hatujamaliza semina nitakupa jibu lako. Huyo nilimpa jibu lake hapo Mombo kwenye kambi, huyo Masai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikutana huko Same Kilindi, huko ndani ndani. Mpaka Same, mpaka Kilindi, yaani ukifika Handeni ndani huko kuna sema inaitwa Kilindi. Niliendaga huko, kulikuwa na kongamano. Kwa hiyo kwenye makongamano kule aliweza kumpa barua yake. Tukakutana sui Same kwenye makambi ya vijana, anasubiri majibu yake. Nikamwambia haya mambo hayataki haraka kiasi hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukiona mtu ana haraka, mimi nilikuwa ni wajibu, kwa kweli nilikuwa siogopi mtu. Mtu akiniharakisha namwambia, mwaya kaka, ni kweli umenichumbia. Lakini nimekuambia subiri, nimwombe nani? Mungu. Nikiona ananiharakisha namwambia ili nisikukwaze, kama una haraka sana na kuna uliyemuona, naomba uendelee, mimi mpaka nipate majibu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani nilikuwa nafanya hivyo? Najua ukikosea ukaenda na mtu ambaye sio sahihi, yaani jehanamu yako unaionjea hapa hapa. Maana kila siku ni kelele, kila utakalofanya hata kama ni jema, hata ona kama ni jema. Mungu atusaidie sana. Au unashangaa umeolewa, huyu mtu anasema haiwezekani, lazima niwe na wapembeni. Yaani ukiona mtu anakuwa na wapembeni hajawahi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliookoka, Biblia inasema Mungu aliumba mtu mume na mtu, watu hawa wawili, sio makusanya. Kuna wenzetu wengine wanakusanya kweli kweli, hakuna sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukipata neema ya kuokoka ukiwa binti, ukiokoka ukiwa kijana, Mungu amekupendelea sana, ili mambo yako yote yaende kwa mpangilio, yaende kwa uongozi wa Mungu, yaende katika kusudi la Mungu. Haleluya! Hutakuwa umekosea. Nataka nikwambie kipindi hicho ambacho mara huyu sio mpango wa Mungu, mara huyu sio mpango wa Mungu, Mungu anaongea mimi kwa namna mbalimbali. Kuna mchungaji mwingine mmoja naye sitakutajia, maana inawezekana ukamfahamu, wa huko bondeni huko na yeye.
Lakini huyo naye pia alikuwa vijana wanampenda. Tulikutana kwenye makambi wapi kule? Kupita Handeni kuna mahali walikuwa wanaita Tamota, kwenye makambi ya vijana. Yaani tukifika pale mara nyingi alikuwa anaongoza ibada yule kijana. Na ndio maana nakwambia ukiwa uko vizuri na Mungu, watumishi watakukimbilia mno. Haleluya. Yaani kama unataka upate watu wazuri, kuwa bize na Mungu. Haleluya. Ng'ang'ana na Mungu, wala usijipendekeze. Yaani vijana hawapendi watu wanaowashobokea. Usiwashobokee vijana. Mungu asaidie sana. Usijipendekeze kwa vijana, usijipeleke peleke. Tulia na Mungu, yaani wanakufuata wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tulia na Mungu, kuwa bize na Mungu. Mungu ndiye aliyesema sio vema mtu akiwa peke yake. Wewe ni msaidizi wa mtu fulani. Haleluya. Kwa hiyo yule kijana watu walikuwa wanampenda kweli. Yaani kila mtu anasema, yaani unajua wadada wakikutana mahali wanaongea. Yeye anasema, jamani yule kaka yuko vizuri, akinichumbia yule nitafurahi. Sasa hivi wanaongea hivyo, kumbe mwenzao mimi nishachumbiwa. Yaani huyo ambaye wanayenisifia akasema yule kaka yuko vizuri. Yaani yule kaka kwenye makambi anavyochangamka, yaani mimi akinichumbia nitafurahi kweli. Naambia ala, ngoja sisemi, siuzi maono yangu kienyeji. Siwezi kumwambia mtu amenichumbia. Haya nikamwambia, kumbe mwingine ana wivu. Akafika akamwambia na wewe dada wa nini? Nikasema hii ni siri yangu. Naambia yuko vizuri, yuko vizuri. Naendelea kupata data hapo na sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na kupata hizo data na sifa, bado niliuliza mapenzi ya Mungu ni nini? Haleluya. Yaani kwenye kupata mwenza wako, kwenye kupata mume wako aliye sahihi, kwenye kupata mke wako aliye sahihi, hakutaki papara, unatakiwa utulie kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Aliyesema si vema mtu awe peke yake ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo tulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukanishangaa hata yule ambaye watu wanamsifia ni mtumishi mzuri, bado nilimuuliza Mungu na Mungu akaniambia sie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine na wengine. Huyu mtange hapa alikuwa kama sio wanane ni wa tisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ametambuliwa na watu wa kutosha, tena watumishi, tena wenye heshima zao. Lakini kumuuliza Mungu, kupata kusudi la Mungu, kupata mpango mkamilifu wa Mungu ndio kitu muhimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikafika mahali hapa ndio nakuja na ule ushuhuda wangu sasa. Ikafika mahali sasa wamenichumbia wa kutosha na nimeshawaacha. Si watu kwa kuwa siwapendi, nakwambia walikuwa ni watu wazuri. Lakini kwa kuwa Mungu ni kuna namna anaongea na mimi. Unajua baba yako lazima uelewe sauti yake. Huyu baba akija pale nyumbani, yaani hata amegusa tu mlango hivi, watoto wanajua ni baba huyu. Kama ni mtu mwingine utasikia nani, lazima kila mtu atauliza nani, lakini yule mhusika mwenyewe lazima ujue. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, Mungu ni baba yetu. Kuna namna kila mmoja binafsi anayekaa vizuri na Mungu, kuna namna unamuelewa baba yako. Haleluya. Lazima umuelewe Mungu wako. Haleluya. Wewe ni kijana uliokoka, ni binti uliokoka, bado unasema sasa nitajuaje? Mungu hivi kweli baba yako kila siku unaongea naye usijue? Yesu atusaidie sana. Mungu ni baba yetu, na ndio maana nikasema mwanzilishi wa ndoa ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo mimi nikitaka ndoa, wewe kijana ukitaka ndoa, mimi nishapata. Yaani hapa nikisema mimi na kuongelea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitaka ndoa usiseme nafanyaje, kuwa bize na Yesu, kuwa bize na Mungu. Muulize Mungu, mwambie Mungu sitaki kukosea. Yaani kama kuna mambo, kuna mahitaji ya kuombea kwa uzito, ni swala la kumtafuta, kumpata mwenza wako. Haleluya. Yaani usiombe maneno mawili matatu umelala. Tenga muda maalum. Mimi nilikuwa mwinjilisti hapa kanisani kabla sijaolewa. Kwa kuna mahali tunaenda kwenye huduma huko, tulikuwa tuko na mchungaji Chema pale na dada mwingine ameolewa huko Moshi anaitwa Ruti. Kipindi hicho tulikuwa vijana, hata pasta alikuwa hajaoa. Tulikuwa tunaenda kwenye huduma kule. Siku moja narudi, natoka kwenye huduma, nikasema Mungu, ili hitaji nimeliombea sana. Huyu mtu nimeomba sana kwa ajili yake. Lakini kama ni wewe Mungu, leo najua utaongea na mimi. Na kwa nini nilifanya hivyo? Kuna kaka mmoja, kuna kijana mmoja ambaye alikuwa ni kama kaka yetu. Yaani unajua mchungaji, kuna watu ambao wanakuwa kama watoto wake. Yaani kwa ule ukaribu. Yaani unapokuwa karibu na mchungaji sana, kuna wakati unafanya kama mtoto wake. Kwa hiyo kuna kijana mmoja alikuwa ni mwalimu, lakini alikuwa yuko karibu na baba mno mpaka tulikuwa tunamuona ni kaka yetu. Kwa hiyo wakati nakaa hapo nyuma ya shule hapo ndio nilikuwa naishi kabla sijaolewa. Nilipoolewa tukaishi kwenye nyumba ya kanisa hapo.
Baada ya hapo Mungu akatubariki tukajenga nyumba yetu. Tuna zaidi ya miaka 20 tangia tumehamia kwenye nyumba yetu. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa naishi hapo. Yule kaka alikuja, akaja akanisalimia, mdogo wangu kuja kusalimia, akamwambia ehe. Asema lakini nimekusalimia juu juu hapa naenda zangu huko Mazinde. Nikamwambia kuna nini? Akasema ah, kumbe sijakwambia mdogo wangu. Una wifi yako mtarajiwa, naenda kwa mchumba wangu. Nikamwambia ah, kumbe kaka una mchumba? Akasema eh. Nikamwambia basi kaka, kama una mchumba Mungu akubariki, ila na mimi hilo hitaji nimeliombea na naendelea kuliombea, na mimi niombee. Akasema unaye? Nikamwambia ah, sikwambii ninaye au sina, nimekuambia niombee. Akaenda. Kumbe kaka bwana ni muombaji. Siwaona watu hivi hivi, kuna wakaka wanampenda Yesu. Akaenda, amerudi akaniambia, mbona Mungu amenishirikisha jambo fulani mdogo wangu, unanificha hata mimi kaka yako? Nikamwambia hey, jambo gani? Asema kuna kijana amekuchumbia, na kusema ukweli Mungu amenionyesha tayari unampenda, yaani hujamkubali lakini unampenda. Sasa Mungu ameniambia sio mpango wake. Nikamwambia ala, asema yaani akaja kitu Mungu ameniambia sio mpango wake. Nikasikia kama maumivu moyoni kwa sababu kijana nampenda. Akasema nikajilaumu, nikasema kwa nini nimemshirikisha? Kwa nini nimemwambia sasa mambo yangu huyu? Maana mimi nilitegemea akaniambia hata mimi Mungu ameongea na mimi, huyo kijana ambaye unaye ndio Mungu aliyekupangia, ndio huyo huyo. Angeniambia hivyo ningefurahi, ningesema ehe, kweli Mungu ameongea naye. Lakini hapo niambia Mungu ameonyesha unampenda lakini sio mpango wa Mungu. Nikasikia huyu naye vipi? Kwenye akili yangu akasema ah, mambo ya kushirikisha haya, nisingemshirikisha hitaji langu, ningebaki nalo tu. Haya sasa nimemshirikisha leo ananiambia ni kweli kuna mtu amekuchumbia lakini sio mpango wa Mungu. Nikaachana naye. Siku tumeenda kwenye huduma na kina mchungaji Chema na dada Ruti. Tumeenda tumerudi. Niko njiani mimi mwenyewe, hapo unaweza kuwa natembea na wenzako hivi, lakini kuna mawasiliano yako binafsi na nani? Na Mungu. Wakati narudi kaambia Mungu, wewe ni baba yangu. Na pale natoka kwenye kazi yako. Leo mimi siendi nyumbani. Leo naenda kanisani nikakuulize unasemaje. Kachukua funguo ya kanisa kaja nikafungua kaingia hapa kanisani. Ya kwambia hapa nilishusha machozi hapa, nikamlilia Mungu, akamwambia Mungu, ni kweli kaka yangu ameniambia vile kwa kuwa nilimshirikisha, lakini mimi sitaki majibu kwa mtu mwingine, nataka majibu kutoka kwako. Mungu, mpango wako ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamuuliza Mungu, nikamuuliza Mungu. Yaani ukikuta niko serious na maombi yangu binafsi, yaani utaona ni machozi, ni makamasi, ni nini, hakuna ustaarabu. Ndio maana tukiomba kuhusu Roho Mtakatifu, nikiona mtu analeta ustaarabu nasema huyu bado hajahitaji nguvu na uongozi wa Mungu. Yaani ukiwa serious na maombi, achana na ustaarabu, yameshuka makamasi, machozi, utakuta baadaye. Wewe jiachie mbele za Mungu. Haleluya. Nikamlilia Mungu hapa kanisani, nikaomba nikaomba mpaka usiku. Yaani kwanza natoka kwenye huduma, lakini nikafika nyumbani nikamwambia Mungu, mimi siri. Yaani leo nakuamini, leo utanipa majibu. Wewe ni baba. Wewe ni baba na unajua tangia umeniokoa, tangia utoto wangu, ninakupenda, sina mwingine zaidi yako. Yaani kama ni rafiki wa karibu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende na ushuhuda kwa sababu nishasema ndoa, mwanzilishi wa ndoa ni nani? Ni Mungu. Ili udili na Mungu, Mungu ndio akupe majibu kwenye hayo unayoyahitaji. Haleluya. Nikamsihi Mungu. Nakwambia usiku ule ule kuna namna Mungu ameongea na mimi. Na yule kijana ambaye nilikuwa nampenda, Mungu akanionyesha kabisa kwamba yuko na nani. Haleluya. Yaani anastahili kumuoa nani. Haleluya. Nilipoonyeshwa vile nikamwambia Mungu asante. Lakini Mungu, hebu naomba na yeye pia ongea naye. Ili ikiwezekana huu chumba tuvunje kwa amani. Maana kuna wengine nikiwakataza, nikiwakataa wananikasirikia. Mungu naomba huu chumba tuvunje kwa amani. Sitaki kukosana na vijana wenzangu. Mungu akaongea naye, mambo yakaishia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tumpende huyu Yesu. Mmenisikia vijana wangu na mabinti zangu? Tumpende huyu Yesu, ni jibu kwa kila hitaji. Cha msingi uwe serious maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikafika mahali sasa nikamwambia Mungu, nimeshachumbiwa sana, naomba ikiwezekana kama uliyenipangia bado unitie nguvu nikutumikie. Yaani mimi kukicha niwaze kazi yako, kukicha niwaze. Nilikuwa nakuwa wa kwanza kufungua huo mlango hapa kanisa. Nilikuwa nasali hapa, nimwambia nilikuwa mwinjilisti hapa kanisani. Mara nyingi nilikuwa wa kwanza, nachukua funguo nafungua naingia hapa kabla ya muda wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaendelea, nikaendelea, baadaye nikapata watoto wengine wa kiroho kama Haki na Stanley, nikawalea kwenye imani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema. Yaani ukiwa busy na Mungu na yeye anashughulika na mambo yako. Haya mambo yanaandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wako unataka waweje? Anza kuandaa.
Kuna maombi mengine ya siri, nikikwambia unaweza ukacheka, lakini mimi nilikuwa bado sijawaza huko kuolewa. Lakini ukinikuta naomba, namwambia Mungu ninakufurahia. Najua umeniandalia mume mzuri sana. Najua niko nitapata mume ambaye analicha na kulihofu jina lako. Najua Mungu nitapata watoto wanaokupenda. Yaani nashika tumbo langu naombea watoto, sina hata mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani? Jawabu inatoka kwa nani? Ukitaka mambo mema anza kuyaandaa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka ndoa nzuri anza kuiandaa mapema. Haleluya. Iandae kwenye maombi yako. Iandae kuwa serious, ukiwa unamhusisha Mungu kwamba Mungu nataka nikuone. Nataka nikwambie ukiwa hivyo Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua hata kwenye kumpata mtu sahihi lazima Mungu akufungue macho, macho yako yaone sawa sawa. Wakati nikiwa kwenye hali hiyo, nilikuwa nakwambia utaratibu wangu ulikuwa simpi mtu jibu bila kupata majibu ya nani? Ya Mungu. Sasa na mimi pia ni mwanadamu wapendwa, sio kwamba mimi ni malaika, ni mwanadamu wa kawaida. Au niseme malaika, sio kwamba mimi ni Yesu. Yesu ndio ambaye hajawahi kukosea. Ikafika mahali sasa akanichumbia kaka Yohana, mwanangu wa kiroho niliyemlea kiroho. He! Na sasa alikuwa kipindi hicho tunatumika kwenye hilo tawi huko. Nilikuwa nikiona tu vijana kanisani, huyu yuko vizuri, amejazwa Roho Mtakatifu. Nawaambia twendeni Nguli, mtakaaje kaaje kanisani, twendeni kwenye kazi ya Mungu. Ukifika wewe utaongoza ibada. Mwingine anamwambia wewe utasoma neno. Siku nyingine Pastor Chema anapanga, siku nyingine mimi. Tunapanga huduma, tunapangia vijana ndio tulikuwa tunaenda nao. Sasa kwa sababu Mungu alimpa neema, unakuta akiongoza anaongoza vizuri, akitoa neno anahubiri vizuri. Nikawa nampangia pangia. Sasa si akakosea bwana, mimi akaniletea barua, akanichumbia eti. Bwana Yesu asifiwe. Alipoletea barua, yaani hiyo siku ndio nilichukia. Nikasema hivi kumbe vijana wengine ndio walivyo. Yaani mimi kumpangia huduma nahisi nampenda sana. Sasa huyu hapati huduma. Nilimnyima huduma kipindi fulani. Nikasema kwa hapa palipofikia nitapangia wengine, lakini huyu simpi hata huduma. Bwana Yesu anisaidie sana. Nikaenda kwa rafiki yangu mmoja nikaangalia, nikamwambia jamani, mkiambia na nyie niombeni na mimi nipate wa kwangu, hamniombei. Ninaona sasa kaka Yohana amenichumbia. Yaani kile naye mwambia yeye kwa kusikitika, ananiambia kaka Yohana huyo wakanisani kwetu wamekuchumbia. Nikamwambia asema ai sio Mungu wa ajabu. Nikamwambia Mungu wa ajabu vipi? Asema nakwambia mwanangu si mdogo huyo. Kila leo anachuma vimaua, anaimba kaka Yohana anameremeta, dada yake anameremeta. Nikamwambia unamaanisha nini? Asema wewe mtoto mdogo huyo atawezaje kukuimba? Sasa ulioniambia amekuchumbia, oh ushaenda wewe. Nikamwambia hamna kitu kama hicho. Mungu atusaidie sana. Yaani kaka watu walipata shida huyu. Kwa sababu mimi nilikuwa na malengo yangu. Yaani nataka, unajua kuna ile kuomba lakini una vigezo. Kwamba mimi nataka mtu yuko 1 2 3. Sasa mimi sikuchunguza kwa haraka haraka kwamba kuna baadhi ya vigezo ambavyo nilimuomba Mungu anavyo, sikuchunguza hiyo. Kwa kuwa ninafahamu alivyookoka na nini, alivyodondoshaga na mapepo hapa yakamburuza tukayakemea nje. Ameshakaa vizuri, amekaa vizuri na Yesu, anahudumu. Lakini siwezi kuolewa na mtu kama huyu. Nikasema hapana, huyu hapana. Sasa nilimkataa kwa herufi kubwa. Kulikuwa hakuna simu siku hizo. Lakini kila leo anakuja, ile barua yangu niliyoisoma, jibu langu. Na yeye huwa hapotezi muda. Jibu langu namwambia hebu subiri kwanza. Nikiona anakazana namwambia kwa kaka, wewe umeokoka, Yesu amekuokoa, amekutoa mbali. Yesu atakupa mke mzuri sana. Lakini nataka nikwambie kakaangu, uwe na amani, sio mimi. Akaniambia sio wewe umemuomba Mungu. Akiniuliza hilo swali na kelele, maana sijaomba. Yaani wengine wote nilikuwa naomba, lakini Yesu kuomba. Sasa mwinjilisti mmoja, huyo rafiki yangu anaitwa Ruth, tulikuwa tunasaidia tunatoka tulikuwa tunaishi pale. Tunasaidia tunatoka siku ya Ijumaa, tunaenda hapo hiyo gesi hapo. Tunaenda ile Ijumaa ni maombi, kupiga maombi, tunaondoka Jumatatu asubuhi. Sasa wewe kama ni kijana hufungi, bado nitakushangaa. Unataka Yesu akupe mke mzuri. Unataka Yesu akupe mke mzuri, huna muda wa maombi. Tukawa tunaomba hapo, tunatuombea mahitaji mbalimbali ya kwetu binafsi na kazi ya Mungu. Tukaendelea, miezi ikaenda, nikaendelea kumkataa. Mmoja rafiki yangu mmoja akaniambia, dada Agnes, tumekaa wote, mimi najua utaratibu wako. Kila anayekuchumbia lazima tuombe Mungu. Lakini tangia kaka Yohana amekupa ile barua, wewe ulisema tu jamani, niombeeni, jaribu gani hili, mbona kaka Yohana amenichumbia? Kwani inakuwaje? Kwani ana nini? Nikamwambia nikwambie kitu. Yaani mimi kama unaniambia mshauri mambo kama hayo siwezi kuomba. Unajua kwa nini kwa siombi? Yaani wanadamu, Bwana Mungu aturehemu, tuto na ubinadamu.
Kuna mawazo yalikuwa yananijia kwenye akili yangu tangia amenipa ile barua, kila nikisema nikaombe, kuna wazo linanijia, ninasema hivi, sasa je, nikimuomba Mungu halafu Mungu akaniambia ni yeye, nitakuwa nikimkataa nitakuwa sijamtii Mungu. Kwa hiyo mimi sitaomba, kwa kuwa simpendi, namkataa tu, sitaomba. Yaani kai niliombea kabisa. Maana yeye mwenyewe ameandika barua yake, ananiambia dada yangu, usiwe na haraka, muombe Mungu akupe majibu, ukipata majibu ndipo utaniambia. Lakini sikuomba, sikufichi, sikuomba. Jamani, tusichague. Unaweza ukachagua chagua, kumbe huyo unayemkataa ndio wa kwako. Mungu atusaidie sana. Nikasema mimi siombi. Yule rafiki yangu akanishurutisha sana. Akaniambia nikwambie rafiki yangu, mbona Mungu ametujibu mambo mengi? Kwa nini tusiliombee hili? Ule ubinadamu wangu nikafika mahali nikasema na kweli tuombe. Kama ni Mungu kuna shida gani? Lakini hapo bado na yani tukaomba tukaomba tukaomba. Baada ya Mungu kunithibitishia ni yeye, sikufichi niliona aibu. Niliona aibu kwamba sasa naenda kumwambia nini? Maana kuna siku nilikuwa nampa majibu ya kumkwaza, nafanya kumuona macho yamebadilika, amekuwa mekundu, amekasirika kwa majibu niliyompa. Sio majibu ya kumsema vibaya, lakini ya kumwambia kaka, kwani wewe ukitulia na Yesu, Yesu hatakupa mke, mbona unaning'ang'ania? Akasema mimi nakung'ang'ania, nakung'ang'ania. Nikamwambia ndio, unaning'ang'ania kwa sababu nishakwambia wewe utapewa mke ila sio mimi. Lakini wewe unakazana tu kila siku niambie, kila siku unaniuliza tu Yesu amekupa. Hapana, mimi siwezi. Sasa nikimjibu vile anakasirika. Sasa kwa kuwa ni mtoto wangu wa kiroho pia, yani ni kama alikuwa arudi duniani, lakini nikamrejesha akarudi kwa Yesu. Yaani alikuwa asiendelee na wokovu, lakini nikamshawishi mpaka akarudi kwa Yesu. Nikasema sasa hivi nilivyomkwaza hivi, hivi akiacha tena wokovu namwambiaje Mungu? Mungu atusaidie sana. Nikaa naendelea kumshauri, namwambia hivi, sasa nikwambie kaka, fanya kitu kimoja, tulia na Mungu, Mungu atakupa wa kwako. Akaniambia mimi sijakuambia ni lazima. Mimi Mungu anaongea na mimi na uhakika. Ndio maana nikakwambia usinijibu haraka, muombe nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baadaye Mungu alipomthibitishia nikawa naona aibu, nikasema mbona nimemkwaza sana? Kama kweli ni wa kwangu, mbona nimemuumiza mara nyingi? Lakini mpaka leo tuna miaka 20 na ngapi pale? Tuna miaka 27 kwenye ndoa. Mimi nasikia amani. Na nikwambia vigezo ambavyo nilikuwa nimeviomba kwa Mungu. Nilimwambia Mungu, nikamwambia Mungu, ulisema hivi, apataye mke anapata kitu chema. Kwa hiyo mimi ninachojua anayepata mume anapata mume bora. Mimi najua utanipa mume bora. Nataka mume ambaye hata nizuia kukuabudu, hata nizuia kukutumikia. Nataka mume ambaye anajua umuhimu wa kukutumikia. Mungu nipe ikiwezekana awe na utumishi zaidi yangu. Na Mungu amejibu vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka leo Mungu amenibariki. Mpaka leo Mungu ametutendea. Nina shuhuda nyingi ambazo nikisema nikushuhudie, muda wangu niliopewa nimeona umebaki dakika chache. Lakini lengo langu la kuongea haya yote ni nini? Ni kuambia hivi, huna haja ya kusumbuka sana. Mimi nilisumbuka, maana huyu nilimkataa mpaka nikafika mahali ninamlilia Mungu hapa kanisani. Mimi naliambia Mungu, unaona yule kaka anavyonisumbua. Kama hujapanga niolewe sasa hivi, nipe tu huyo uliyenipangia, anivalishe pete ili nipate majibu ya kumuonyesha mimi na mchumba tayari huyu hapa. Maana ananiambia mimi na uhakika na Mungu ni wewe, kama sio wewe nitakaa tu kama Paulo, nitamtumikia Mungu, mimi sitaona mtu mwingine zaidi yako. Nikasema huyu ni mchanga tu, ngoja nimuombe Mungu, ndili na Mungu, Mungu ndio atakayenipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikadili namwambia Mungu nipe, nikipata wa kwangu akanivalisha pete, yule kaka najua atafunguka, nitamwambia mimi kaka, pete hiyo hapo na mchumba wangu, wewe tafuta wa kwako. Lakini baadaye Mungu akafungua macho yangu, nikaona sawa sawa, nikajua huyu ndio Mungu ameniandalia. Sasa binti yangu, kuwa bize na Mungu. Haleluya. Kama unasoma, kuwa bize na masomo. Ukitoka kwenye masomo, omba Mungu. Kama uko kwenye kaspeta, endelea na utumishi, usisumbuke sana. Nimekupa ushuhuda mbalimbali kwamba mimi nilikuwa nasumbua akili zangu kwamba labda ni huyu, labda ni huyu. Kumbe wakati ukifika, Mungu anakutendea kwa urahisi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu jitahidi kumpa Mungu nafasi kwenye maisha yako. Wangapi wanapenda kupata mtu sahihi? Na jana mchungaji alisema hivi, usiseme nimechelewa. Yaani hao ni mahubiri ya shetani. Hakuna kuchelewa, hakuna kuwahi. Wakati na muda wa Mungu. Yesu, kila jambo lina majira yake. Ukipata mume aliye sahihi, nakwambia utaenjoy maisha. Mtashirikiana kwenye kumtumikia Mungu, mtashirikiana kwenye kulea watoto, mtakuwa kitu kimoja. Haleluya.
Haleluya! Kwa hiyo kwenye maombi yako wewe fanya vitu vichache tu. Kuwa bize kumtumikia Mungu. Kuwa bize kumwambia Mungu, yule wa kwangu naomba unipe. Yule wa kwangu naomba unipe. Yule uliyeniandalia naomba unipe. Mungu ni mwaminifu, atakupa. Biblia inasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Yaani kama uko bize kumtumikia Mungu, Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Mungu anashughulika sana ili upate mke wako. Mungu anashughulika upate mume wako. Mungu anashughulika upate mwenza wako ili muwe wawili. Biblia inasema ni heri kuwa wawili kuliko mmoja. Maana wawili, mmoja akianguka mwingine atamuinua nani? Mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwenye maisha ya wokovu, maisha ya ndoa, mkafika mahali labda mwingine amechoka. Unamtia nguvu mwenzako kwamba hapana bwana, hili ni jambo jepesi, tukiomba Mungu atafanya. Maana wametoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa naomba, kwa sababu tumebakia dakika chache hapa kulingana na muda aliopewa, nitoe nafasi ya pekee kama nilivyotoa shuhuda mbalimbali na kukueleza kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Ukitaka mume bora, ukitaka mke bora, dili na Mungu. Kuwa bize kumtumikia Mungu. Kuna namna Mungu ataongea na wewe. Yaani Mungu ana njia nyingi sana za kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anasali hapa kanisani kwetu. Hivi karibuni amehamia kanisa la jirani. Akasema huyu Mungu yeye anashangaza. Akasema unajua kipindi unamkataa sana kaka Yohana. Nikasema kwa kweli ana haki ya kumkataa, maana nimekuonyesha umeolewa na mchungaji, tena anapenda kuvaa suti. Na kaka Yohana sio mchungaji. Miaka hiyo alikuwa sio mchungaji. Lakini kumbe watu Mungu aliwaonyesha. Leo dada Lea pia na yeye aliniambia alionyeshwa kuhusu mimi na huyu kabla kabisa. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana njia mbalimbali. Asipokuonyesha wewe mwenyewe, kuna watu watawaonyesha ili wale watu waendelee kukuombea. Hata ukikataa mpango wa Mungu, wale watu hawatakwambia olewa tu bwana, ujue mimi nilionyeshwa. Atakuombea ili Mungu akuthibitishie. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu, mimi ninaomba, lakini wewe ni muombezi wetu, unatuombea. Yesu akikuombea mambo yatakaa sawa sawa. Usitishwe kwamba sasa wewe mbona umri umeenda. Hapana, hakuna umri kwenda. Mungu wetu hachelewi wala hafanyi nini, anafanya kwa wakati wake. Wangapi wanapenda? Usione aibu, tufanye maombi na watumishi wa Mungu hapo. Sogea hapa mbele wewe ambaye unataka Mungu akupe mwenza wako. Usione aibu. Wewe mbona yamkini umeliombea hili taji. Tuko hapa tumejifunza mambo ya ndoa tangia juzi, lakini unataka Mungu akujibu. Kama unapenda njoo hapa tushirikiane maombi. Najua unaomba binafsi, lakini njoo tuombe tena. Mungu ndiye aliyesema sio vema mtu awe peke yake. Fanya haraka kwa sababu hatuna muda wa kutosha. Dakika zangu zimeisha. Tukiomba Mungu wetu atatenda kama alimtendea mimi. Nimeolewa na miaka 26. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nashangaa leo hii mabinti, mtu ana miaka 24 anaanza kwenda shortcut, ana 22 anaanza kusema nimeomba sana sijapata. Mimi nimekaa mpaka nikiwa na miaka 26 ndio nimefunga ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo tu hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Mbingu ziko, Mungu wetu anafungua. Haleluya.
Amen.
Yamkini ulikuwa hujaona, lakini tukitoka hapo macho yako yataona sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Kwani useme nimechelewa? Nani amekwambia umechelewa? Kwa nini unaona hivi kwamba watu wataniona mimi bado mdogo? Wewe ndio unayejua unahitaji kuolewa. Pita tu mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pita mbele tuombe kwa ajili yako. Na ukitoka hapa endelea kuomba kama nilivyoshuhudia. Karibu mchungaji.
Yesu makofi kwa ajili ya Mama Mtangi.
Hallelujah.
Wajua alipokuwa anatia story kwamba aliposwa na wengine, nasikia kawivu fulani kwamba jamaa angempata huyu ingekuwa shughuli pevu. Haleluya. Mbona bado kuna wengine? Hebu njooni mara moja. Wanaume, njoo, njoo dogo wa kule mkuu. Njoo, njoo. Tunataka tule pilau. Njoo kuwaombea baba. Bado kule njoni. Jamani, kuoa na kuolewa sio dhambi.
Amina.
Tumesikia maneno mengi ambayo yameweza kutamkwa mahali hapa. Kitu kikubwa tunawaombea, lakini imani yako ndio itakayokupa mume wako. Tunaamini baada ya maombi haya utapokea. Bwana asifiwe sana. Weka imani yako katika maombi haya, weka imani yako kwamba unakwenda kupata mume wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na mke wako, asante sana, na mke wako katika jina la Yesu. Inua mkono mmoja mbele za Mungu na mmoja weka moyoni mwako ili tuweze kuomba. Na watumishi wa Mungu mtanisaidia kuweka mikono pia kwa ajili ya kuomba. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu uliumba mbingu na nchi, wewe ambaye ulisema katika neno lako katika kitabu kile cha Mwanzo ya kwamba si vema mwanaume huyu awe peke yake, na ukasema ya kwamba nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakwenda kuomba sasa juu ya watumishi wako hawa ambao wamepita mbele zako Bwana, ili ukaweze kuwapatia wenzi wao Bwana. Tazama hitaji liloko ndani ya mioyo yao, wanahitaji kupata wenzi wao, wenzi wa maisha watakaoweza kuishi pamoja nao katika kuitenda kazi yako na katika kuifanya kazi yako Bwana. Naweka mbele zako Jehova Mungu uliye na nguvu zote, ukakutana na kila mmoja wao, ukawajibu sawa sawa na mapenzi yako Bwana, maana ni wewe Mungu unayejua ni kwa namna gani unahitaji kuwapatia watu hawa wenza wao Bwana. Fungua milango hiyo Bwana katika jina la Yesu Kristo. Fungua milango hiyo katika jina la Yesu Kristo. Fungua milango hiyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukapate kuwapatia wenzi wa kufanana nao kama vile neno la Mungu lako linavyosema ya kwamba utawapatia wenzi wa kufanana nao. Baba Mtakatifu, tunawaweka mbele zao, tunaweka mbele zako Bwana katika jina la Yesu. Neema na nguvu yako ikapate kuwa pamoja nao, neema na nguvu yako ikawe na majibu kwao, neema na nguvu yako ikawasaidie Bwana na kuwapatia kitu chema, kitu kilicho chema cha kuweza kuwasaidia katika kuifanya kazi yako Bwana. Ninakushukuru Jehova ya kwamba unakwenda kuwatendea yaliyo mema Bwana na kuwapatia wenzi wao Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uweza, na tamko hili limetoka kwako katika neno lako ya kwamba si vema, nawe Bwana unakwenda kuwapatia yule msaidizi atakayekuwa pamoja nao. Kupitia jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Yesu Kristo makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa je, tuliowaombea msikilize vizuri. Unaweza tuliowaombea hapa ukamwona msichana kwamba anafaa, Roho Mtakatifu anasema nani, basi unaweza uka au sio? Au sio? Au sio? Au sio? Ukiona bana yule tuliombea unasikia kana tu tu tu. Wetu panduano pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alifupisha tu wakati namalizia niwape rafiki. Wakati mimi namposa nilikuwa choka mbaya. Nilikuwa sina kitu. Nilikuwa sina kitu kwa kweli, nilikuwa nimechoka. Nilikuwa sina kitu, alafu alipokuwa ananiangalia, maana suruali ni hiyo hiyo, sijui iko vipi, asema huyu atanipa nini? Wakina dada msiangalie kipato, kwa sababu huolewi na gari, gari halioi mtu, wala nguo hazioi mtu. Sikia kule ndani kuna semaje. Dada huyu ni mmoja wa wasichana walikuwa mastaa. Unajua mastaa? Mastaa wale ambao hawagusiki yani. Unaolewa na matajiri, lakini mimi nikang'ang'ana na Yesu kwamba Bwana Yesu amesema kwamba huyu ndio mke wangu. Sasa baadaye kumbe mimi nilikuwa wakati anaposwa na wale wengine, mimi nilikuwa sijaokoka. Sasa Mungu angemwambia, angempa picha kwamba niko kule Arusha Mnakunywa pombe na mnavuta bangi, angekata tamaa. Kwa hiyo Yesu akamwambia tulia tu, tulia tu, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tuko na watoto watano, Mungu ametusaidia. Haleluya! Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Amen. Shangilie tena.